Hali gani msikilizaji na shabiki wa simulizi zangu, nikukaribishe katika simulizi itwayo Mchanga wa Macho, simulizi ambayo imeandikwa na kusimuliwa nami Abedi bin Nasib. Unaweza ukaipata simulizi hii kwa njia ya WhatsApp kwa mawasiliano ya namba 0625995872. Katika maisha karibuni kila mwanadamu kutokana na asili ya maumbile yake anahitaji kuwa na mwenza, mtu ambaye atamjali naye atamshikamana naye katika uhai wake wote. Ikiwa kinyume na hivyo, basi ni maumivu makubwa yanayomkuta mwanadamu huyo kwa kujaribu kwenda kinyume na asili ya maumbile. Karibu katika sehemu ya kwanza ya simulizi hii ya Mchanga wa Macho. Ilikuwa majira ya saa 11 jioni katika eneo la Usagara mkoani Tanga, chini ya mwembe ulio pembeni mwa uwanja wa kuchezea mpira wa shule ya sekondari Usagara. Alikuwa ameketi binti wa miaka 21, binti pekee wa shekhe maarufu mkoani Tanga mwishoni mwa miaka ya 90, binti aitwaye Zuena. Hata nikizitaja sifa zake sintozimaliza, ridhika ya kwamba asingepita mbele ya mwanaume rijari asijikohoze. Alionekana kuzama katika dimbwi la mawazo, machozi yakimlengalenga chini ya mboni zake. Wapita njia wasingeweza kutambua yapitayo kichwani mwa Zuena, japo alionyesha wazi kusongwa na mawazo. Wakati huo Zuena alikuwa akijiwazia kichwani mwake, oh, Joseph, hukunitendea haki. Si kwamba sitambui umuhimu wa masomo yako, lakini mbona ukaniacha katika wakati mgumu kama huu, wala usinipe hata pa kushika. Naanzaje mimi kuieleza familia yangu? Lakini si ulisema hutonitupa? Uko radhi utengwe na familia yako. Leo umeniacha majonzi makubwa moyoni mwangu kila nikifikiri kauli yako ya mwisho. Siamini kama ni wewe uliyenena haya uliposema, Zuena, lazima niende masomoni, haya ni maisha yangu. Itabidi ukatoe mimba, maana siwezi kueleza ukweli wazazi wangu hata siku moja. Kesho yake nasafiri. Kamata hizi pesa, hakikisha unafanya nilichokwambia. Isitoshe wewe ni mtoto wa shehe na mimi ni wa dini nyingine. Uliniacha na butwaa kweli nikijiuliza, leo hii kana kwamba hukuyatambua haya kabla. Josefu, wewe unanena haya kama vile hukulitambua hilo kabla, wala hukuwa na hofu ya dhambi uliotaka nitende, wala hukujali uwezekano wa mimi kupoteza uhai wangu au kizazi. Ilitosha kunitambulisha wewe siyo mtu sahihi kabisa. Uliotumia muda wangu kustarehe tu kisha unitupe. Leo hii heti hata klasi za familia yetu haziendani. Najua hali ya kwenu ni matajiri sana. Hukuliona hilo baba mapema. Sikujua ni saa ngapi nilitoka kwako. Mbaya zaidi, sikuwa na wa kumkimbilia, maana mahusiano yetu yalikuwa ya siri sana. Binti huyu alikuwa akilalama peke yake chini ya mwembe huu, huku akiendelea kujisemea, mama yangu naanzia wapi kumweleza wazazi wangu mimi Zuena, wazazi wangu mimi Zuena. Alishindwa kuendelea kabisa, lakini hofu ya kumwasi tena Mola wake ilimfanya apige moyo konde na kusema, ni heri adhabu ya wanadamu na matusi kejeri zao pia kuliko adhabu ya Mola wangu. Wakati huu wote ungemwona Zuena akiwa anakitikisa kichwa chake huku akikatakata vijiti asielewe wapi aanzie. Wakati haya yakipita kichwani mwake Zuena, Josefu alikuwa katika uwanja wa ndege wa Malkia Elizabeth kwa ajili ya kuanza stashahada yake ya uandishi wa habari, akiwa ni mwenye bashasha na furaha, wala asimkumbuke kabisa Zuena kwa wakati huo.
Zuena alijiinua taratibu chini ya mwembe ule akijiburuza kurudi nyumbani, huku akijisemea, lazima nimweleze mama, acha tu liwalo na liwe, lakini sio kuua kiumbe kisicho na hatia yeyote. Yalaiti mabinti wote wangekuwa na msimamo kama wa Zuena, basi viumbe wengi wangenusurika na kuja duniani. Njia nzima Zuena alikuwa akijaribu kuwaza anaanzaje, lakini pia akijiuliza vipi kama mtoto huyu ndiye mtoto pekee kama alivyo yeye kwa wazazi wake. Ungemwona binti huyu muda huu ungezani amechanganyikiwa. Na kwa nini basi isiwe hivyo? Kwa mzigo alioutwisha kichwani pake, huku akiwa hana wa kumweleza yale yapitayo moyoni mwake. Alifika kwao majira ya saa 1 usiku, jambo ambalo sio kawaida yake. Alimkuta baba yake amekwisha kurudi baada ya sala. Alihoji, wapi unatoka Zuena? Zuena majibu yake yalionekana wazi kuwa anababaika. Jambo hili lilimfanya baba yake apaze sauti ya ukali, Mama Zuena, sema vizuri na mwanao, sitaki fedheha kabisa mtaani. Mama Zuena alionekana kukerwa sana na kitendo hiki alichotenda mwanaye. Kwa sauti ya upendo kabisa alisema, Zuena mwanangu, mbona unanitafutia matatizo mimi? Unatoka wapi saa hizi mtoto wa kike? Malezi ya wapi haya mwanangu? Kila siku kukicha nasema na wewe, najua umekuwa, lakini haraka haina baraka mwanangu. Muda wote huu Zuena alikuwa amejiinamia akitikisa kichwa chake ishara ya kukubaliana na mama yake, japo alikosa jibu kabisa la kumweleza unatoka wapi. Hili ni swali ambalo liliendelea kuupigilia msumari wa moto moyoni mwa Zuena na kumpa wakati mgumu akifikiri anzie wapi. Ilimtosha mama Zuena kutambua kuna tatizo kwa binti yake. Mama Zuena aliendelea, mwanangu, nimekulea katika mazingira ya kukuaminisha mimi ndiye mwenzako. Niambie basi, unatoka wapi? Hakuna jibu lililotoka kwa Zuena. Mama Zuena akaamua sasa kuzungumza na mwanaye. Mwanangu, tambua wanaume ni viumbe ambao macho yao ni rahisi sana kuona urembo wa binti. Kusema na kupenda kwa maneno na vitendo vya kukulaghai si jambo gumu sana. Wana mbinu nyingi sana na si wepesi kabisa wa kukata tamaa pale wanapohitaji. Zuena, hakuna watu wenye maneno matamu na vitendo vya kukufariji kama wanaume wanapohitaji. Najua kwa umri ulionao na maumbile ya binti unahisi jambo, lakini ni mapema mno kwako. Subiri, wakati utafika, wala si vitu vya kuharakia. Mwanangu, hawatakujua hata siku moja wakati wa matatizo. Hata lile neno na kupenda hutolisikia tena. Sifa za urembo na vile walivyosema vinawavutia, wala hawataviona tena kwako. Ulinde utu wako mama. Wanapojua undani wa maumbile yako, basi hujihisi wao ni wafalme na wewe ni mtumwa kwao. Waliokuwa wanakuahidi mwanzoni wala hutayaona. Watambue hawa, wengi wao ni mbwa mwitu waliojivika ngozi ya kondoo, wakitimiza haja zao tu. Huna jipya kwao. Zaidi watakuacha na ule msemo wa wahenga uliosema, mchuma janga hula na wakwao. Mwanangu. Kufikia hapa, kwikwi za kilio zilianza kusikika kwa Zuena, pumzi zake zikivutwa kwa nguvu. Tatizo nini mwanangu? Nieleze. Mama, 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 mimi. Ilikuwa ni sauti ya Zuena iliyotoka kwa kukwamakwama kabisa. Je, Zuena atamweleza mama yake tatizo alilonalo? Atabaki na msimamo wake wa kuogopa kukiua kiumbe kisicho na hatia, au ataishika njia nyingine tofauti na hii? Huu ndio mwisho wa sehemu ya kwanza ya simulizi itwayo Mchanga wa Macho, simulizi iliyoandikwa na kusimuliwa nami Abedi bin Nasir. Unaweza ukaipata simulizi hii kwa njia ya WhatsApp kwa mawasiliano ya namba